Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni nyuma kabisa ya kisiwa Panza, panaitwa Jombe, na kile kisiwa ambacho nakiona mbele ni kisiwa Mwinzi, ambavyo ni visiwa vidogo vidogo vinapatikana kisiwa Panza. Kile kisiwa cha Mwinzi ni kisiwa maarufu, kisiwa cha zamani ambacho kina mamiaka mabilioni kwa mabilioni ya mamiaka. Wazawa wote wa kisiwa Panza wamekiona tu kile kisiwa, na ile eneo ambalo nipo hapa ni mwanzo mwa kisiwa cha Jombe kwa kutokea huku kusini au kitokea kaskazini, manake huku itakuwa ni mwisho wa kisiwa cha Jombe. Hapa nilipo nimekuja ikiwa maji tayari yanajaa. Hapa ni maji yanajaa. Si aghlabu mtu muda kama huu wakati maji hapa yanajaa alafu akafika katika eneo hili, lakini mimi nimeona nije nipachukue maeneo haya ikiwa maji yanajaa. Hapa sehemu hii kama utapita na chombo wakati maji yakiwa yamejaa, basi kama utajichanganya maeneo haya si aghlabu kurudi na roho yako. Hapa pahala pabaya sana hapa wakati maji yamekuwa yamejaa. Kwa hiyo kisiwa Panza yenyewe iko kule nyuma kule, kama unaona kwa kule katika upenyo kuna kama kisiwa kile, ndio kisiwa Panza ambako watu wanaishi, lakini huku tuliko sisi ni kisiwa kingine ambacho ni kisiwa hiki cha Jombe. Nitaenda upande wa pili kule ili ukajionee zaidi. Karibu kisiwa Panza, wacha tuangalie mazingira mengine. Miongoni mwa wenzangu ambao tumekuja kutalii, basi mmoja wapo ni Sheikh Abdurrahim, huyo ni mdogo wangu ambaye tumekuja kwa ajili ya kutalii huku Jombe. Na kule unakokuona kule ni Mwambe, lakini kule kuna kisiwa kingine kinaitwa kisiwa cha Nduani, lakini kuna pale unapoona kama pana weupe kule ni Kukuu, unaenda mpaka unamalizia Kangani. Kwa hiyo huku tuliko sisi ni nyuma kabisa ya kisiwa cha Jombe.
Ndio. Tayari.
Sasa huku tunakwenda sisi maji yamejaa, lakini tunapapatua hivyo hivyo mpaka tufike kule ili wenyewe tena ushakuwa muda wa dhiki.
Kweli. Tunaenda.
Haya maeneo kupita ni magumu sana. Tujitahidi. Sehemu hizi kidogo zinakuwa ni sehemu kwa mtu mgeni mgeni kumleta huku lazima upige kelele. Yangu kupita huko
Sababu ni juu ya mawe na yenyewe yana ncha kama sindano. Ukikosea umeshajifuna, ukikosea umeshonwa.
nyuma kabisa ya kisiwa Panza au nyuma ya kisiwa cha Jombe, kwa sababu kisiwa Panza kimelazwa nyuma huko. Sisi kule ni Jombe, wakati kule ni Kangani. Ya mawe yanaumiza kweli, ya mawe yanachoma kweli kweli. Na tena na tukiwa tumebeba ulaji, hizi ni nungu za nazi tumechukua kwa ajili, mfano kama tumechoka ile tunapata kutoa maji humu kwenye manungu ya madafu haya, alafu tunakula. Tumejipanga. Lakini maji yanaongezeka, maji yanaongezeka.